Get the whole story.
Our Nyanza tour concludes in Homa Bay. What more do they have for us?
Kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor. Aeto kelo welo kawuono. Wan gi mor. Aeto kelo welo kawuono. Wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor kawuono. Wan gi mor kawuono, wan gi mor.
Hey! Asanteni.
Karibu, karibu sana. Karibu.
Hey, nimekaribisha vizuri, asanteni sana. Nimeshukuru kabisa. Aki, asante kabisa. Thank you so much. Na pia of course to our esteemed viewer nyumbani, karibuni sana kwenye another episode of the Chama Show. Leo tuko Rangwe na these amazing women wamefanya kitu cha maana sana. Wako na kikundi moja inaitwa Stepping Stone. Najua ukishasikia tu Homa Bay, ukisikia these regions, Kisumu nini, kile unafikiria the first thing ni samaki. So mnajua samaki inapatikana baharini, lakini mnajua hawa sasa hata wameileta closer home. Nitaacha wajielezee zaidi vile walifika hapa na lile jina Stepping Stone ilitoka wapi.
Okay, asante sana msichana wangu. Mimi ni mwanzilishi tena mwenyekiti wa kikundi cha Stepping Stone. Stepping Stone vile jina yake inaenda kwamba kwa Kijaluo kidiminyono.
Kidiminyono.
Kidiminyono. Our main objective was to stop stigma and discrimination in the community. Tukiweza kupata nafasi nzuri, mtaweza kuona mboga tunapanda kila aina ya chakula, kila aina ya mboga, na pia tunaweza kusupplement na nini na samaki. Zaidi ya hapo, mwanamke ako na pesa. We are economically empowered. Mama ukiweza kuempower mama, mpatie pesa mfukoni. Kama mama anaweza kuleta chakula kwa meza, then we are good to go. We are smiling, watoto wetu wanaishi vizuri, mapenzi pia imeongezeka kwa nyumba. Kwa vile watu ombi ombi. Mwanaume akija anapata chakula umeweka wapi? Kwa meza.
Mezani.
Yeah.
Aya, tumeongea mengi kuhusu mimea, kuhusu fish pond. Sasa tunataka tuende tutembee, tuione na macho yetu mwenyewe, si ndio? Come with us.
Karibu.
It's so interesting that Lake Victoria, which is known for fishing, is closer to the Homa Bay people, yet they still do fish farming. Haya basi, tumefika kwa pond. As you can see, hata kwanza ni mbili. So na ni kubwa, hata nashangaa. Yeah, these are very big.
Okay.
Cost ya kuisimamisha mpaka ikuwe na samaki, tunaanza kutoka land, to break it down your cost labda.
Okay, ni thamani hii sio pesa kidogo ambayo tumeweza kuinvest hapa. Tumetumia almost 650,000 shillings kununua liner. Hii liner moja ya kutandika chini ni shilingi 1,100, 100,000.
Na mnatumia
Na tumetumia liner mbili, 200,000. Halafu pia tumeweza kuland lease, kukodesha shamba. Shamba tumekodesha na 100,000 na. Halafu pia tumeweza kuprotect hii area. Mbona hii area yetu tumeprotect kabisa mpaka tukakava, tumezungusha. Alafu hii maji kwa hapa pia, hii pia tumesecure. Kwa sababu hapa kuna ukame, so usiposecure maji watu wataweza kuingia kwa samaki wetu. So kwa jumla ile pesa tumeweza kutumia kwa hii mradi yetu tumetumia shilingi 650,000.
650,000.
650,000 pale imefika hapa, tuki include pia chakula ambayo tunaweza kuwalisha nayo.
Okay, na naona hata hapa kuna chakula.
Tumebeba chakula, tunawapatia chakula ya standard.
Yes, okay.
Yeah.
Hawezi patiwa tu chochote ati unakula.
Hapana, ukitaka kupata mavuno mzuri lazima utumie mikakati ambao watu wa agriculture ama watu wa fishery wametufundisha. So tunatumia hiyo chakula ambayo iko standard.
Okay, sijui kama maybe tunaweza rusha tuone vile wana.
Yeah.
We, kumbe kujenga fish pond ni expensive hivi. Nyinyi mnaonanga tilapia tu kwa soko. What more do these women have? So sijui kama bado mmeshapata ku fish yani inaitwaje?
Yeah, tume harvest.
Ku harvest.
Okay, so, inaitwa cycle. Cycle. So cycle 1 tume harvest.
All right.
So hii ni cycle ya pili.
Okay.
Yeah.
Na muli manage kupata labda ngapi, mnauza vipi?
Ilikuwa ni biashara mzuri. Yeah, it's a good deal. Kwa sababu tumesema tuko na samaki 2,000. Kwa pond moja imebeba 1,000, nyingine 1,000. So tunauza ikikuwa Plate size 150 shillings.
150 moja.
Ya shilingi 150. So ukipiga hiyo hesabu ni 300,000.
All right, so 150 times 2000 fish inakuwa 300,000.
Inakuwa 300,000.
Aya, sasa mnagawanyaje mkiwa tu wenyewe kwa wenyewe hivi?
Okay, so tukipata hivyo kwanza tunachukua 10% tunapatia, tunalipa mwenye ana feeder. Feeder tunampa 10% ya hiyo pesa na ni mwenye kikundi. So tukishatoa pesa ya kufeed, tunatoa pesa pia ya kuweza kwenda kununua fingerlings, tunaweka kando.
Fingerling ni wale sasa wadogo, samaki wadogo.
Wale wadogo Tunauziwa shilingi 7 ama shilingi 10 ama shilingi 8 na sumu. So after tushatoa pesa, in short tunatoa expense tunaweka pembeni. So ile pesa tulibakia nayo cycle ya kwanza kwa mkono ilikuwa ni 150,000. So hiyo 150,000 tunaweka kwa village saving and loaning. Kila mtu anachukua shilingi 10,000. So ukishachukua 10,000 utarudisha na 10% ya hiyo 10,000. So hatutasema kwamba utarudisha every month. Hapana, but ndio hiyo cycle ya pili irudie after one year, itakuwa tayari umeshalipisha hiyo shilingi 10,000 na utaona kwamba bado tuko na profit. So tena tukiuza 300,000 utaona sasa cost pia tunazidi kucut. Sasa tukitumia 150 this cycle, next cycle itakuwa kitu kama 100. So hivyo ndo tunafanya. At the end of the day utapata kwamba mtu ataenda na kila mwaka mtu anaenda na shilingi 30,000 kwa kila mmoja wetu. Ile kitu ambayo imetuweka pamoja kama Stepping Stone. Sasa Stepping Stone tuko na miaka 15 kwa hii field. So our constitution, kitabu hiyo sheria tunafuata to the letter. Ndio upatiwe loan. Tuko na arafa ama form ambayo una sign mpaka chief anakupigia rubber stamp. Pia kuna wamama pia ukiwapatia loan wanafanya nini? Wanapata pengine. So tukifuatilia sana mikazo ya constitution yetu, sheria ya kikundi ambayo sisi wenyewe ndio tulitunga hiyo sheria. Hakuna mtu anaenda na pesa ya mtu, na pia sheria tunafuata na kila kitu inakuwa vizuri. Kikundi ukitaka survive ni kufuata tu sheria.
In every business, even in our chamas, we need to keep our books in order. This helps us know our income, expenditure, and our profit.
Hata kama mimi mwenyekiti Esther nitafuata sheria.
Hakuna mtu wa kupendelekea.
Hakuna kubend sheria.
Okay. All right, mumesikia wanawake wamejipanga kweli kweli. Something very important ukiwa kwa kikundi chochote ile, hiyo iwe ni chama, iwe ni maneno ya biashara, kama mnafanya merry go round, very important mkuwe na a set of rules. Vile Esther amesema hao wenyewe walijitungia zao so that mnajua ni nini inawafaa na ni nini haiwafai, na hii inasaidia sana manake mara mingi tunapata kwa chama watu wanaweza kukosana just because of that. Mtu anaomba pesa harudishi, ama akirudisha hataki kuongeza ile interest juu, but as you can see tumeshawapatia the solution to that. As you start your group, hata nyinyi wenye mko na group tayari na mnataka kuendelea, make sure mko na constitution na make sure, very important, that mko na records. Aya, tena tuone mimea sasa.
Tumeona fish farming, crop farming nayo je?
Believe it or not, hizi carrots na hii beetroot nimetoa hapa, tujatoa kwa soko. I have actually plucked them. Hata mimi nimekuwa farmer. As you can see, hata bado niko na mchanga. Hizi zimetoka tu saizi from the ground. Sasa umenipatia a very huge list ya ma vegetables mingi different sana. Ni nini mkichagua, what are the things mnaangalia ndio mjue mnapanda nini?
Oh, tunataka tukue na balanced diet. Tukiweka chakula kwa meza ikuwe balanced diet. Sasa tumeona nimekuambia tuko mpaka na beetroot inaongeza damu. So zaidi ya yote pia tunafunza wanachama wenzetu kuweza kupika chakula ambayo tunaita rainbow rice.
Rainbow rice ni nini?
Rainbow rice ni mchele ambayo iko na kala zote.
Okay, so inakuwa rainbow.
Inakuwa rainbow.
Tuko na ka orange, purple,
Kila green, yellow, kitunguu pia umeona.
Oh, violet. Oh, kuna mpaka kitunguu.
Aha. Alafu pia red button, beetroot. So hata mgonjwa hiyo chakula inamfurahisha.
Okay.
Watoto pia hiyo color inaleta ladha.
All right.
So tuna avoid kutumia Royco.
Na naona tuko na mgeni wetu wa leo.
Karibu sana. Okay.
Yes.
So huyu ndio nimesema kwamba alikuwa field assistant ama anatoka kwa county government. Ameweza kutusaidia sana kwa ukulima ama ukulima wa samaki.
So amekuwa ametusaidia, ametupeleka through kila kitu, ndio maana tukasucceed tukafika pale ambao tumefika. Karibu sana.
Alright, karibu sana.
Asante.
Ni kazi mzuri sana hata na watu wenye mumesaidia wanawake pia wafike hapa, tunashukuru sana. Mnasaidia kivipi?
Okay, saa hii tunasaidia kwa mambo ya kupeana inputs.
Alright.
Like we have a program called Aquaculture Business Development Program. Imesaidia wakulima sana within the rural communities kukuja na maybe kuja na climate smart agriculture so that we give things like a liner pond so that fish can be farmed in areas that are even dry. Yeah, and that is also boosting the rural community so that wawe na chakula na pia wawe na some socio-economic things like kupeleka mtoto shule na vitu kama hizo. We are also promoting the issue of vegetable gardens strongly as county government through that program. So tunaomba wanahisani wengine, wahisani wengine pia wajumuike na sisi tuweze ku turn hii wheel ya food security forward.
Haya, tukifunga tu, kulikuwa na kitu moja tukitembea hivi ulikuwa umeniambia kuhusu NHIF. Labda unaweza ku expound kidogo.
Yeah, NHIF ni lazima. Afya ndio uweze kupata bima ya afya ni lazima kwa kikundi ya Stepping Stone. So zaidi hapo, after tukishapata mavuno, kitu ya kwanza ambayo tunafanya, kila mmoja wetu ako covered na NHIF.
Oh, wow.
Ya, tunalipia shilingi 500 kila mwisho wa mwezi.
Eish. Sasa hiyo ndio motisha kabisa. Kama bado ulikuwa unashangaa what ni nini, kwa nini ujoin chama, inakusaidia vipi? Umeona leo tumekuwa na Esther, we've been able to see, tumejua venye fish pond, venye samaki huwa wanalewa kwenye fish pond, wanalelewa kwenye fish pond. Tumejua pia venye unajua mimea tofauti zinaweza kukuzwa na kugrow. And also again, as Esther amesema, they were also curbing a very big societal problem, ile shida ya sex in exchange for something. There is a lot of reasons why you should join a chama. So popote ulipo, mkiwa na chama mnaweza kuja pamoja muone pia mnaweza kuiexpand vipi, isiwe tu ni merry go round. You can see there's so many things mnaweza fanya, and the more you grow, the more other bodies are also willing to join. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumefurahia sana venye tumetembea huku leo.
This chama is very impressive. From fish farming to crop farming, they have managed to make a living through chamas. Good management is indeed key in ensuring that such chamas prosper.
Haya basi, tumeweza kuzuru. It has been so much more than kenye tulidhani hata tutaenda kupata. Hey, I've learned so many things. Nimekuwa inspired sana. Kupata tu wanawake wamekuja wameshikana hivyo, it's really quite something.
Oh, umekunywa maziwa ya mbuzi wewe ama ni ya ng'ombe? Nyonya maziwa nutritious.
Unataka kuniringia sana juu ya ulienda kwa goats.
Na nikakamua. Na wamama huko kwanza. Mbuzi. The stretch is very colorful, ma'am. Easter.
Yes.
Asante sana. Mimi hakuna mahali nimewahi kaa hivi chini nasema nitawahi ingia mahali nipate wamama wako na mbuzi na tunakamua and they are earning a living from it.
Yes.
That is superb, that is commendable.
For us, we look at it in the sense that when you invest in communities, then you get a lot of things out of it. And when you work with them in their journey, then a lot of things also zina change. So tukiinvest, tukishirikiana, sisi community level, government, tunaweza kupata change at different levels. Ukiwa kwa chama, mutapata mtu anakuja to your space to get the money because you have negotiating power. So vitu kama hizo tunasema watu wakishirikiana pamoja, change comes.
Kutembea kwingi, kuona mengi, kusikia mengi, and you get to learn things. So kama umekaa pale umeboeka, unashindwa watu walianza wapi, wanaanza pale kwa ground, wanashikana, adui yako anakuwa best, mnaanza. Sio kila saa kutulia tu, unakunywa pombe kila saa, unachangisha do, unafungua WhatsApp group, watu wana left usiku. Come together, shikaneni. Through this lady tumeingia huku Homa Bay, tumepiga round, unapata wamama wanafanya mambo and they live together, the husbands are happy and the family stays together and it is very strong. From us Chama Show tunaweza kuhimiza, write to us, talk to us in our DMs, in our social handle. Kama ni mtu wa email, tuongeleshe, tuambie mko wapi and what are you doing to inspire another Kenyan, because Chama Show is not for us, it is for you. Get inspired and start something small. The next near future is gonna be very big. So call me Steve.
This is the Chama Show.
Kutoka sisi ni kwa heri. I've been your host Rusha Jose. Tumeshukuru sana, tupatane next week.
Send the word Chama to 22845. That's 22845. If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933 or send an email to chamashow@samshudigital.co.ke.